Lakini nazungumzia ubaguzi umefanywa ni very hard ku notice. Sasa kwa sisi tunaondoka Afrika ndo kabisa, mimi hata ule ubaguzi nimeweka nyuma ya pazia, kwa hata sifikirie. Yaani wewe unanibagua mimi mazal napiga kazi, napiga pesa, napata pesa zangu ambao hata Tanzania ningekaa nchini kwangu mimi nisingeipata hiyo pesa, lakini huku unakuja kuchukua hiyo pesa yako hapa dola. Mimi ubaguzi sijui eti kwa sababu umeniita wewe mweusi au sijui kwa sababu umefanya joking fulani hivi eti we I don't care. Otherwise iwe serious kweli, nitakaa chini na wewe nitakwambia bwana hivi na hivi. Inawezekana hapo unaweza hata ukaipeleka sehemu kubwa huko. Yaani Marekani kuna system ambayo kwanza kazini kuna sheria zote zimebandikwa. Na sorry, hii video imefanya imekuwa ndefu sana. Hii podcast imekuwa ndefu sana. Lakini tunataka tuongee tuelewane. Marekani sheria zote ambazo zinahusiana na mtu ambaye mfanyakazi zote natakiwa mfanyakazi azijue. Na kuna kitu kinachoitwa corporate, wanakuja kila baada ya siku, kila baada ya miezi kadhaa wanakuja kukagua kwamba kuna vitu vipo sawa katika store, kila kitu, hamna ubaguzi, hamna unyanyasaji, kila kitu kipo safi, kila kitu kinaenda. Kwa hiyo unakuta sheria bwana zinafuata mkondo wake hapa Marekani hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumbagua mtu. Wewe kama mweusi unaona unashindwa kuelewa, unashindwa kuendelea ni kwa sababu tu mwenyewe sijui nisemaje. Lakini mimi unaingia kazini Tanzania yenyewe, nchi zangu mimi Afrika, Tanzania, unaweza ukaingia kazini usizijue haki zako pale kazini. Unaweza ukafukuzwa kazi, unaweza ukanyanyaswa kazini hapo hapo na Mtanzania mwenzako na Mkenya mwenzako na Mrwanda mwenzako, anakunyanyasa na kunini, mshahara yenyewe asikupe mwisho wa mwezi, akakutukana, akakunini, akakumanyanyaso kibao. Huu hatuiti ubaguzi kwa sababu tunanyanyaswa na Mtanzania mwenzetu, Mwafrika mwenzetu, hatuiti ubaguzi. Lakini hapa Ulaya unakuja Marekani, sheria zote kwanza unatakiwa zibandikwe zote, yani sheria zote hata ya kusafisha au ni sheria zote zinazohusu haki zote unatakiwa zibandikwe, na huyu mtu anatakiwa ajue sheria zake kwamba hapa wewe huwezi ukanyanyaswa kwa sababu una rangi hii au una dini hii. Wewe Muislamu, wewe Mkristo, Buddha, uamini Mungu, hunyanyaswi wewe. Mpaka wengine wameingia kwenye hizi sheria ambazo za ajabu za LGBTQ, masuala ya ushoga. Kwa hiyo unakuta kuna sheria kila aina zimebandikwa, na kila baada ya miezi ngapi wanakuja wanapita wanaangalia kula kuna sheria imebandikwa au kuna sheria ambayo haijabandikwa, na kuna penalty kama kuna watu hawajui sheria zao na hujabandika ile sheria kwamba wewe unalipwa sick days. Ukipiga hapa labda leo mimi sitaki kwenda kazini, nikapiga simu bwana mimi naumwa, nalipwa sick days. Hizo sheria sio kwa sababu wewe mweusi utafichwa, bwana huyu mtu mweusi bwana tumfiche bwana asijue sheria yake, kama huyu anaweza kupiga simu bwana unaumwa tukakulipa. Hawakufichi, unatakiwa ujue sheria yako. Yaani it's amazing. Kitu hata nchi zetu za Afrika zenye hazina, na Afrika wenzetu tunaishi nao hazipo. Kwa hiyo utasemaje wewe unakuja hapa na mentality bwana mimi nabaguliwa nchi za Ulaya, mimi nabaguliwa. Wewe ubaguzi upo sawa, sometimes kuna police brutality. Ubaguzi kuna topic kubwa sana hii topic, na tunamaliza muda mwingi sana kuongelea police brutality. Tunasema Marekani kuna police brutality. Leo naweza nikakuonyesha page za watu wa Black America ambao wana move kutoka Marekani wanakuja Tanzania, wanakuja Kenya hapo, wanakuja Tanzania, wengi wanakuja Tanzania na Kenya. Wengine wanaenda Ghana, Afrika. Wanakwambia wengi wanaokuja Tanzania sasa wanakwambia kama kuna police brutality. Hao ni Black America wenyewe ambao wamekuwa hapa na ancestors zao wanasafiri kuja Tanzania. Wanakwambia kama kuna police brutality, ule ukakasi wa askari ambao tulizani tuna experience sana Marekani, I say Tanzania au Kenya. Wenyewe wanakiri kwamba they agree kwamba in Tanzania au Kenya there is the worst police brutality. Askari Tanzania anaweza kukukamata bila hata nini, yani anaweza kukusumbua, akakupiga, hana hata kibali cha kupiga, anakupiga tu, huku polisi ikitokezea labda, yani sawa zinatokezea, lakini askari anakusimamisha hello nini. Jamani. Haya bwana, hii topic kubwa sana. Kila mtu anakuwa na mawazo yake. At the end kama una mawazo yako tofauti, please comment hapo chini. Uwanja wa comment ni mkubwa.
Wetu sote black, Mshana the Blacksmith family. Kwa hiyo wewe una haki ya kucomment, na hii topic najua kuna watu ambao itawapendeza, kuna watu wengine watakuwa na mindset tofauti na yangu, lakini it's okay. Unaweza ukacomment hapo ueleze wewe kama ushawahi ku experience racism nchi za Ulaya au Marekani au Canada, na ume experience kwa namna gani na wewe uka react vipi, kwa sababu at the end racism sio kwa mtu mweusi tu peke yake. Mimi nitakuja kuona sometimes wana racism hadi wa Asia, wa Afrika, wa Mexican. Racism kila mtu anafanyiwa. Wewe reaction yako ndio itakufanya wewe uonekane ni strong person na kweli una determination ya kufanya kazi na kufanikiwa, au unataka ubii. I don't know. Hii topic ndefu na sitaki ifanye topic iwe ndefu sana. Lakini angalia kwa mifano watu weusi ambao tunatoka Afrika na kuja hapa tunapiga kazi. Masuala sijui ubaguzi, sijui historia ya ubaguzi, tupa huko pwani. Tupa huko kwenye dustbin. Nchi mimi inanipa kila kitu. Inanitreat kila kitu, japo kuwa mimi sijazaliwa hapa. Sijazaliwa hapa, sijakuwa hapa, nimepata tu kazi wa kudumu hapa au umepata uraia hapa, lakini unatreatiwa nafikiri wewe umezaliwa hapa. Inakupa kila sheria, kila haki, kila nini. Kwa nini nianze kuzungumza swala la ubaguzi sijui na nini? Kwa sababu tu mtu labda rafiki au tayari mtu ana be curious kwa kunishangaa ati nianze kusema ule ni ubaguzi wa rangi. Mtu anakushangaa labda pengine labda ni mtu mweusi hajawahi wewe unahisi labda ubaguzi wa rangi tayari. Okay. I know it's happened, but don't take that serious. Unapokuja hapa, wewe piga kazi, pambana, jenga maisha yako. Ubaguzi hata nchi zetu zenyewe tukirudi ya Tanzania, Kenya, kuna ubaguzi pia, tunabaguana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wewe kabila fulani, mimi kabila fulani, wewe sijui dini fulani, wewe dini fulani, wewe sijui chama fulani, wewe chama fulani, wewe sijui wewe una pesa sijui nini, wengine mpaka tunarogana. Wewe ushawahi kumsikia mzungu anakuroga? Wengine mpaka tunarogana nchi zetu. Shida tuendelee. Mtu ukimwona kapiga step mbili mbele unamrudisha nyuma kumroga, kumpiga kitu. Hajakufanya chochote, hajakufanya nini, haujagombana naye, hajakutukana, unampiga kitu kizito. Ase, hapo unakuja Marekani unaishi kabisa vizuri, unaweza kuongelea, unaweza ukasema bwana huyu mtu bwana mimi yaani unazungumza haki zako bwana na nini, kila haki unapewa, hamna mtu ambaye atakunyanyasa, labda itokezee tu labda hivi. Hey, hamna mtu atakayekuroga, hamna mtu atakayekusi. I say, alafu unazungumzia ubaguzi. I say, pengine labda kuna mtu, kila mtu ana mentality yake bwana. Na binadamu ni mtu ambaye haridhiki. Binadamu ni kiumbe ambacho hakiridhiki. Doesn't matter unampa kiasi gani. Na nchi kama Marekani, mimi na kusema mimi kwa wazo wangu mimi Marekani naipa proud. Inawezekana pia watu wana experience racism, inawezekana pia na mimi nishawahi ku experience racism kidogo. Lakini mimi siichukulii kama racism. Labda mtu akakuuliza akakuita wewe ni labda you are you a black, you consider yourself as a black person, hiyo sio racism. Ndio mimi ni mtu mweusi. Akakuuliza culture yenu nini, mtu akakushangaa kama vile nilivyopost video juzi, mtu anakushangaa hivi. Sisemi kama mtu ananishangaa eti ni racism, kwa sababu gani unanishangaa, au kwa sababu mimi ni rangi tofauti. Ndo Black America wanavyo react. Unamshangaa Black America mara mbili. Kwa sababu gani why you stare me? Do I have a problem with you? Hivyo ndo wanapopata hasira. Yaani na hiyo wanaita racism kwa sababu umemshangaa, unamwangalia tu na jamani, yani I'm be curious. Say, topic ngumu sana. Kwa hiyo unategemea unavyoiona racism kwa namna gani. Siwezi nikakuelewesha kitu topic ngumu. Lakini kama umependa video hii like, kama unaweza kushare, share na mwingine, na kama tuna uwezo wa kurudi tena kuelezea hii topic, tutarudi tena kuelezea hii topic vizuri. Na hii ni podcast ya tatu ya channel yetu ya Mshana the Blacksmith, na asante sana kwa kuwa na mimi, japo tumeongea vitu vingi sana, nimeelezea vitu vingi sana, lakini asante sana kuwa na mimi. See you next week tena kwa episode nyingine, na tutabakia ni vlogging za hapa na pale, kubadilishana mawazo hapa na pale. Endelea ku stay tuned, kuna vitu vingi vinakuja katika hii channel. Umeona vlog nyingi na elimu nyingi, tunaelimishana, tujikwambue katika fikra potofu nyingi sana, na tujiwezeshe kukua, kujikuza vijana kiuchumi. See you next time and I appreciate your time for watching me. Bye bye.